Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Yes, kwa hivi sasa si ajabu tena wasanii wa Bongo kuwaona wanamiliki vitu vya bei ghali, na hii kulingana na mziki wa Bongo unaendelea kukua siku hadi siku. Yes, tumeona tangu akina Mr Nice miaka hiyo wakiwa wameweka mapesa katika mabuti ya magari, wakimiliki vitu vya bei ghali na kula bata kinoma noma. Hivi sasa tukamuona Diamond akiwa anamiliki vitu vya bei ghali, vitu vya mabilioni na kuingia katika listi kati ya mabilionea ambao kwa upande wa muziki ambao tunao nchini Tanzania. So tusishangae siku si nyingi Rayvanny naye kuingia katika listi hiyo kulingana na kile ambacho anakifanya huko nchini Marekani. Bwana Rayvanny ameteketeza mamilioni ya pesa katika kununua vito. Tukiongelea cheni ambayo amemnunulia mtoto wake na yeye pete na cheni ambazo amezivaa katika mwili wake, ni mamilioni ya pesa ambayo ameiteketeza katika nchi za watu. Hii inaonyesha kwamba mziki wa nchini Tanzania unaendelea kukua kinoma noma na wasanii wanafaidika kulingana na kile ambacho wanakifanya katika industry hiyo. Ndio maana si ajabu sasa hivi kumuona msanii kama Zuchu, kama Rayvanny, kama Diamond na wengine wengi kama Barnaba ambaye aliwahi kunukuliwa na kusema shai kuimiliki mpaka bilioni kupitia muziki. Yes, so big up kwa wasanii wote na tuendelee kukaza buti katika industry yetu ya muziki hapa nchini Tanzania, na mafanikio yako mbeleni yanakuja, na wapo ambao wametuonyesha njia kama hawa wakina Diamond, wakina Rayvanny na wengine wengi ambao wanaendelea kufanya vizuri katika industry ya sanaa hapa nchini Tanzania. Huyu hapo Rayvanny akiwa anateketeza mamilioni ya pesa katika kununua vito. Hivi ni vito tu, cheni, pete na vingine vingi, na kama tunavyoona akamchukulia mtoto wake Jaydan naye cheni ya kuvaa. Sasa tujue ataivalia wapi au akivaa atakuwa na ulinzi kiasi gani, kwa sababu ni kitu cha thamani kubwa sana. Na kwa kibongo bongo vitu kama hivyo huwaga tujivungi kwa wale ambao tunaishi chini ya dola moja. Yes, mimi ni Skylar Mlaki na hapa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Until next time, bye bye.